Sasa mimi nataka niwaulize, si mmesikia mtu mwingine tapeli anasema ati atakuja kusimamisha hii affordable housing? Ni mjinga si mjinga? Ni mshenzi si mshenzi? Ni mpumbavu si mpumbavu? Ni mjinga zaidi. Yaani nawauliza watu wa Mombasa, niwaulize kabisa kabisa, yaani mahali hapa ati kuna jamaa anasema mahali hapa tusijenge manyumba, iendelee kuwa mahali ya kutupa takataka. Ati mahali hapa tusijenge hizi manyumba, ati hawa vijana wote wamefanya kazi. Vijana hoye! Wale majamaa wote wale vijana hapa zaidi ya 2,000 ati watoke hapa kwa sababu kuna mshenzi anasema atasimamisha affordable housing. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize my friends, mimi nataka niwaulize wale ambao wanashindana na sisi ati watasimamisha affordable housing, ati watasimamisha SHA, ati watasimamisha transformation ya elimu, ati watasimamisha transformation ya kilimo. Watafanya hiyo yote kwa nchi gani? Watafanya hiyo kwa nchi ya nani? Tutakubali mtu ambaye hana ajenda? Mimi nataka niwaambie wale marafiki zetu, my friends, kwa sababu nyinyi ni Wakenya wenzetu, kama mnataka tushindane mambo ya uongozi ama siasa, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni ajenda, wacha pang'ang'a, wacha mambo ya hekaya ya Abunuwasi. Hamuwezi kusimamisha housing, hamuwezi kusimamisha SHA, hamuwezi kusimamisha transformation ya kilimo, hamuwezi kusimamisha nchi yetu. Ama namna gani jameni? Mombasa mnasemaje? Mnasema twende mbele? Sasa niwaulize wale majamaa ati ajenda yao ni kuja kusimamisha housing, ati vijana hawa warudi waende wakae kwa mabanda, ati hapa irudi mahali ya kuweka takataka, ati watasimamisha ati vijana wetu ati wa Kenya. Sasa Mombasa hii wananchi 818,000 tayari wamejisajili ama kujiandikisha kwa SHA. Saa hizi wakienda hospitali serikali ya Kenya inawalipia, ati watasimamisha. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Mombasa, wale majamaa hawana ajenda, mambo ya housing hawajui, mambo ya kujenga barabara hawana habari, mambo ya port hawana ajenda, mambo ya maji hawana maoni, mambo yale mengine yote hawajielewi, hata akili hawana. Sasa nawauliza nyinyi, mtu hana ajenda, hana mpango, hana taratibu yoyote, hajui vile barabara inajengwa, hajui vile affordable housing inaendelea, hana mpango wa afya, hana mpango ya kusomesha watoto wetu, hata na akili hana, anasema anataka kuongoza taifa letu. Mtu pumbavu mshenzi kama huyo anaweza kuendesha taifa ya nani bwana? Mombasa hoye! Pwani hoye! Pwani mnasema tuendelee, na ndio mmeona, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ndio sababu mnaona tumeshikamana. Raila Odinga na mimi tumesema tuunganishe taifa letu la Kenya, tuwache ukabila, tuwache kujigawanya kwa mirengo na madini, tuunganishe taifa letu, tuwache chuki, tuwache migawanyiko, tuunganishe taifa letu, because together united we are better, we are stronger and we can make a great nation. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Mombasa, mimi naamini, I have faith, I believe in this country and I believe Kenya is going to change in our lifetime. We are going to have a nation that we can all be proud of. Tutavunja umaskini, tutaondoa mambo ya kukosa ajira, kwa sababu when we have a plan, when we are united, when we are together, we can make a great nation. Na mimi nataka niwaeleze, tutakwamua nchi yetu, tutaondoa nchi yetu kutoka third world mpaka first world, vile wengine walifanya Korea, vile wengine walifanya kule Singapore, vile wengine walifanya kule China. We are going to change this nation.
Wangapi wanaamini pamoja na mimi tutabadilisha taifa letu la Kenya, watu wa Mombasa? Mombasa hoye! Pwani hoye! Tuendelee tusiendelee bwana? Mnasema tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee? Sasa mimi nataka niwaulize, wenye kuamua hatma ya taifa letu la Kenya ni wale ama ni nyinyi? Wenye kuamua hatma ya viongozi wote ni wale ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Wale watu wa one term, sijui Kasongo, sijui must go, wataamua wao ama nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Na Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mmesemaje? Na Nyali mnasemaje? Na Mombasa mnasemaje? Na Pwani mnasemaje? Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu tuko hapa leo. Wacha nichukue nafasi hii nimuite ndugu yangu Ali Hassan Joho, waziri wa madini, atusalimie. Alafu kabla, si mnajua huyu muungwana? Si mnajua huyu muungwana? Lakini sikizeni bwana, siku hizi watu wa Mombasa hoye, siku hizi niko na deputy president ambaye amesoma kuniliko, profesa mwenyewe anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki, mtu ambaye anasema ni fire si fire, ni noma si noma. Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais?
Nyali, Rais Ruto ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Two term si two term? Wacha nione two term ya Rais William Ruto jameni. Asanteni sana. Mheshimiwa Joho, sema jambo kwa sababu ya masaa.
Nyali oye! Nyali mambo! Muko ngangari? Muko ngangari kinoma? Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Tusalimiane rais na mkono, alama ya two term, two term, two term, two term, two term. Very good. Your Excellency, mimi hapa niko nyumbani. Hapa niko wapi? Hapa niko wapi? Na Mheshimiwa Rais, umesema kitu kimoja cha muhimu. Hapa hichi kiwanja ambaye tumekanyaga hapa, hichi kilikuwa kiwanja cha takataka. Ni kweli si kweli? Mnakumbuka hapa nilisumbuana na Nelson Marwa hapa? Mnakumbuka hapa nikisema hii kiwanda ni ya umma na itabaki kwa umma, na leo imebaki kwa umma, haikubaki? Nyumba za jengo hazijengwi, ni zetu si zetu? Tumekubaliana, sivyo? Nataka niwaambie wana Mombasa kwa jumla, tumeamua mvua iwe jua, iwe kimbunga, iwe usiku, iwe mchana, sisi tutasimama na William Samoei. Tukubaliane, sio? So nataka niwaulize wana Mombasa, ikifika 2027, 2027 tutasimama na William Samoei. Your Excellency, let me tell you, wewe umejulikana kuanzisha mambo many first. Jambo lako la kwanza, let me tell you, we don't take it for granted that leo umekuja kuanzisha safari ya gari la moshi kwa mara ya kwanza katika jimbo la Mombasa kwa shilingi 50. We do not take that for granted. Mheshimiwa, Umekuja kwa mara ya kwanza kuweka housing unit hapa katika Nyali. Haijawahi kutokea nyumba za serikali katika Nyali constituency. Hii ni mara ya kwanza. Ni kweli si kweli? Kwa serikali ya nani? Serikali ya nani? So mimi sitaki kusema sana, namwambia rais kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima. 2027 sisi watu wa Mombasa tutakupigia kura kwa fujo, kwa fujo, uingie 2 terms. Ufanye nini? Hapo mbele sasa, hapo hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele. Kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya. Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, Wananyali, tuanze kuamkuana na vidole namna hii. Hakuna stori nyingi, vidole tu vinazungumza namna hii. Sasa asante. Sasa mimi nataka kuongea mambo mawili, Your Excellency. Saido pia tuko naye hapa. Your Excellency, mimi nataka tuongee mambo mawili. Kuna jamaa mmoja, na wewe umetumia lugha nyingi, lakini mimi nitaomba huyo jamaa tafadhali, kwanza si size yako, si size ya DP, hata si size yangu. Sijui kama ni size ya Mishi, lakini ikizidi sana tutawashukishia aanze kujibizana na president ambao kwamba ni yetu. Mimi sasa nataka kuambia haya majumba yote yakijengwa hapa, kuna sipitali ambayo kwamba itakuwa level 4, sipitali ambayo itakuwa na vitanda 160. Hapa kutakuwa na sipitali yenye ICU. Pale tayari kuna soko inajengwa, soko ambayo kwamba ikimalizika ile, wachuuzi watakuwa ni watu wetu hapa hapa. Hapa kuna skuli ya ECD primary na sekondari ambayo inajengwa hapa hapa. Your Excellency, pengine watu hawaelewi. Hawa watu wanaona hawa wamevaa mareflector na makofia. Kama si programu hii, hawa watu wangelikuwa leo usiku tunatafutana pahali watatafuta unga wa kuweza kula. Wangapi ambao wanaajiriwa na programu hii? Hebu wanyoshe mikono kidogo. Sasa Your Excellency, more than 1,000 people wamepata employment hapa kwa sababu ya programu hii. Your Excellency, mimi nikimalizia, Your Excellency, ulinituma niende katika nchi ya Ghana niangalie mambo ya kuhusiana na mambo ya takataka. Your Excellency, najua unaniharakisha nimalize, lakini hii programu yetu ya West, panapo majaliwa, karibuni tunamaliza. Hawa vijana wote walioko hapa, kila mtaa wataingia kuchukua takataka, kuzipeleka sehemu inahitajika na waanze kupata mapato. Siku gavana analipwa pesa na wao wanalipwa pesa yao. Hii program tuweze kuendelea, tuhakikishe tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Ni fire ama si fire? Ni noma ama si noma? Hii story ni to be continued. Asanteni sana.
Wewe mnataka Saido aseme kitu? Saido aseme kitu? Dakika moja Saido, haraka haraka.
Mombasa hoye! Nyali hoye! Kama mbunge hayuko, sisi tu. Maendeleo tunayoona ama tuyaoni? Affordable house tunaiona ama tuioni? Barabara tunaona ama tuioni? Ruto two term, Ruto, Ruto, Ruto. Mungu ambariki rais wetu.